Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala almabuthi rahmatan lilalamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Marhaban bikum ikhwani akhawati karka durus zitu za Ramadhani na hali sichina kurangalo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam karka sira yao chinahsuzika kwasi chinapata mifano misura wavijana witu, wanawake witu, wazere witu na si wenyewe kakwasi chinapata mifano misura kama sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi yetu leo pamoja na halqa ya 22 pamoja na ujesawareto zaidi katika dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni moi katika ingiro katika Uislamu kama mapema mapema zaidi, bal walakao nakambiloa ni mtu wa sita sirimiro. Nani oyo? Sio mwingine, oyo ni Sayyidina Khabbab ibn al-Arat. Khabbab ibn al-Arat walikuwa ni mtana uzila na Ummu Anmar karka suku ya Makka katike zamani jisasi chihadiro wantu wachishikoa wachikhafaratoa chimaliza wachuzoa kama watana takenda sukhuni we tamura tamnangala tamtala wawe na sula mubjana umo tamtomora karka suku katike chimata mleta nyumbani kako takufanyiliza kazi takufanyiliza yawe sulo tapeleka dukani tamfungula duka takurangala biashara nzima itakadira kwawe namlatilaye na khina nzeleza. Na fi'lan Ummu Anmar enzele karka suku na kuzoa ujana kama ao warangalile mtalile wae na sulo mene Sayyidina Khabbab ibn al-Arat mubjana shikamene kanguvuze uko sawa sawa hadire utakunifa mtete mpeshe nyumbani karkandira namuza inao nani unamwambira inani Khabbab ibn al-Arat ya inao kama ina charabu ikhupeteni fungulile khisa yake kwaye bishila bori fanyiza sabi fanyiza uziza mkono uu kamkono uu kamkono uu mpaka komele karka Maka katike leo ingie karka mikono ya Ummu Anmar. Ummu Anmar mtete mujana kama oyo mbarshize kazi mpelesheka wafuzi kitu cha kanda cha fanyizo mpelesheka wafuzi kubarata lamna gani mpanga ufanyoa lamna gani zintu za harbi hufanyoa. Na fi'lan mujana kama oyo tete sanaa kama iyo barete kahima hima bal were kakuwai ni bari' karka sanaa kama iyo khadrile kakuwai nashika kazi kama iyo kahima hima. Baadaye pata kazi kama iyo kiwa kazi iko sawa sawa Ummu Anmar mnangalile maana fahamue sura akhirize sura kila aina na kudaro inakuwa mari. Ummu Anmar chajiraduka apo Maka katike chima jirla duka chima zombo za aina tahajo zonte za fanyiliza panga na zintu za harbi zonte duka kama iyo. Khabbab maana aminifu maana mbaramalila maana nao hikma maana nao sabri tete kazi kama iyo Ummu Anmar shishire duka kama iyo duka inakinenda watu wa Makka wonte wanapenda kazi ya inafanyo itqan ndani kefanyizo katika kazie mpaka mpangaze na kambiloni tofauti na panga za maduka yingine huzoa kabisa. Wantu wonte wajihire kakuwao mpangazinu na kulowapi inakuloa kaduka ya Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu wa ardah. Mtu waktaina fanyo isma kazi shtire itqan ndanike shtire itqan ndanike kukwai kazi yae nafanyo isma kazi yae nafanyo fanya ka itqan fanya shfanya ka itqan na amana uaminifu. Soko kwa nafanya kazi mtu khotele kazi khotelelo chimatambira haye lini lipangalo litakuwa tayari lipangalo kesho litakuwa tayari takenda kesho taliko mtondo taliko mtondo ati abadan tayari kujisio ka Khabbab. Khabbab chikhamba siku fulani itakuwa lipangalo tayari iwaka kwawe mpele mtu maaminifu kazio kauli yae takhupo ni kauli kama hiyo waktawe takendo lahdha yawe takendo chintucho shitakuwa tayari. Mbaramalila hufanya sura kazi hapunguzi mathalan kwa da i alata mfanye karakhisi hapa moi inasale pesa ama inasale chintu abadan.
Jisai bale tetu balani nawe lero wantu utahpatana nao kakwaona kufanyiza kazi fulani chimata kenda watapunguza hiyo chintu chao na kufanyirizo wetahpatana naye garame kadha mfanyiriza ye tahpunguza garame kama hizo takuwa dalata u hatamburi tahpunguza garame kama hizo lata mipate faida nyingi u hata chiwae nifanyirize khishi nifanyirize chintu chovu kama hicho haidibi chintu. Lakini Khabbab waliko muntu mwaminifu, waliko muntu mbaramalilla, waliko muntu mutqin karka kazie na lamna hiyo husulowa itqan. Al-itqan ni chintu shukuru karka kazi. Muntu wakati shishiro kazi shishire tete kazi ya watu lazima jisa nini pateno jis hiyo isipunguke isma chintu, bal itqan inafanya kazi sura inafanya kila chintu. Pamoja kuwaini mujana chihaba chadire akhirize sura fahamuye sura saa zonte nafikira mujtamaa ya Maka hii imo katike ni mujtamaa lamna gani, watu wanao akhiri zao wanaofahamu yao sura, mbona wanakuabudira misanamu, mbona wanakuna khamri, mbona wanakendera wake ka haramu? Saa zonte nafikira Khabbab ibn al-Arat lini nuru itakulawo, lini nuru itakudhihiro. Sayyidina Khabbab ibn al-Arat ni Tamimi, ni asli chini cha Waarabu, lakini resela kama mtana hapo Maka katike kasae teta nteka teta resela Maka katike uziza khirile wad'i kama hiyo kuwa inamtumika Umma Anmar fanyize kazi ka itqan na kila ya chintu cha binadamu suluku kwa inafanya katika kazi fanyize paka wale bari katika kazi watu wijha yao inakulekelewa katika duka ya Khabbab ibn al-Arat, kuloa mpanga kuloa silaha zintu fanyizoa silaha zote ziko kaki. Baada Khabbab kakuwa ina kulinda nuru itakuwa walini, nuru itakuwa walini ingire katika mashikiro ikakuwa luzi la nuru silila zile na Khabbab ibn al-Arat takuraga kakuwa inashika luzi kama hilo, bal fakete kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wakati kasizo mtume tumila fakete takuraga fakete kama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam orere mkono molle Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ya Rasulullah, si mkonomi kholelele ya Rasulullah ndo khubai'i kakuwawe ni mtume wa Mujitu subhanahu wa ta'ala takuraga wala takubabata kapapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam chimtara Sayyidina Khabbab ibn al-Arat chimsilimisha chipiga shahada ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Khabbab ibn al-Arat wene ladha ya imani, ladha ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hadire ladha kama imi skhadir kakwami na ki kharsha kabisa, skhadir kakwami na ki kharsha shahadire karka halqa spisirombere kakwa wantu wadhihirishizo islamu yao tawakhadira kharsha ni wantu saba, wantu saba, wantu saba au ni china nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardah, ni Sayyidina Suhaib ar-Rumi, ni Sayyidina Khabbab ibn al-Arat, ni Sayyidina al-Miqdad radiyallahu anhum wa ardahum jami'an, ni Al Yasir, Al Yasir, Sayyidina Yasir na Ummu Sumayya na Sumayya na Ammar, awa wonte wadhihirishize islamu yao kaksa, na Sayyidina Bilal wonte awa wadhihirishize islamu yao, iyo ladha yao weno katika dini ya Mungu subhanahu wa ta'ala tawakhadira kakuwa wana kireba ndana kalbi yao, bal wadhihirishize islamu yao iyo itakishpato inashpata si baada la ilaha illa Allah, ba la ilaha illa Allah inaingia amanini, lakini baada hapo hiyo itakishpato inashpate. Khabbab ibn al-Arat ye umu dukani kake icho ingira katika maishkiro ya Umm Anmar kakuwa mubjana wa wawe mesho dukani sirimile yai Umm Ammar tachenda yapeke chimtukura mkule chiviloa saba chiviloa mtukire mkule watukire wabjana wa numbani watukiro wonte wao wafakete hali wa wana maendeleo. Sayyidina Khabbab ibn al-Arat, Siba' ibn Abd al-Uzza na wabjana karka Bani Khuzaa na Mudar wamendele dukani wamendele Khabbab yenta nahfiratira Wawili wamsima milembeleke wanamwambira Khabbab, laqad balaghana anka naba'un lam nusaddiqhu, ishikomere habari hizo sisi shikomero, lakini tashikamina si chile kuhakikisha hapa kama shikiro yetu. Khabbab chawambira habari gani zikinkomero? Awa chihada yusha'u annaka sabata, itila ishaa itila diaya muini kakuwawe silimile lazile karka diniyo ingile karka dini mbali. Watabi'ta ghulama ibn Hashim, mrashize chijana cha Banu Hashim, ati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni chijana cha Bani Hashim, mrashize oyo wanamdarawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Apa Khabbab na kuarangala katartibu chwajiba chimambira ma sabatu, miskulawa karka dini ya sawasawa, wa innama amantu billahi wahda, lero mimi maminile mujitu ye peke la sharika lahu, ta hashirikishowe na muntu mujitu subhanahu wa ta'ala. Wanabadhtu asnamakum, na misanamu yinu yantemi niyachimbire niyafakete. Wa shahidtu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, lero min khirile shahada kakuwa Muhammad ni mtana wa mujitu subhanahu wa ta'ala na ni mtumewe, na ni mtumewe. Hapo ndio waanzizo kumadhiba Sayyidina Khabbab ibn al-Arat. Hapo hapo wasimemo kapapo mwenye na mbigo makonde, mwenye na mbigo mateke, mwenye na dundo kumvunangira kadundo, kila yao waweno jiwaliko karibu yao watumikilile kakuwao wana maadhiba Sayyidina Khabbab ibn al-Arat paka hadire rerenti rero suhete na mazi na mtawanyiko ka hapa na kapa. Sio siku hiyo peke, bal kila muntu wafanyizika kwao ni siku inakuadhiboa Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu wa ardah. Dhambi nini? Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Tawafanya dhambi nkuru Khabbab. Khabbab ni yeye kumamina mujitu subhanahu wa ta'ala. Mara zingine wewe tafanya chintu chisura, lakini au watu waovu chintu chawe na sulo chisura hawakukhirili kabisa, ila wakamao chiza kuwa kamao wanakuadhiba. Na mpaka leo ziko ahdath kama hizo, watu waovu wanasulawe kuwa mmovu. Mtu vuta doroga leo nasulawe kukuawe na kuvuta doroga ewe mubjana. Nangala kisa ya Khabbab ibn al-Arat isikupite kabisa. Ka ajili gani ya sawareto? Ka ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah khilile karaha kafuraha, bal wena kitereza. Ati kafir na kuvuta doroga nawe na kuvuta doroga, kafir na kuna khamri nawe Muislamu na kujaribu kuna khamri. Nini maana? Ikopi ladha ya la ilaha illa Allah khalbini kako, ikopi ladha ya la ilaha illa Allah karka hayatio. Khabbab dorsete la ilaha illa Allah na lasile dunia nzima hiyo itakumpatomi inampate, lakini la ilaha illa Allah inaningile amanini, la ilaha illa Allah inaningile amanini. Kazi yao iwari kwa wanamshika Khabbab ibn al-Arat, wanamadhiba kila munti adhabu tofauti tofauti. Mara zingine hutira chumo Ummu Anmar humilila hutira chuma karkamulo hutara humpishiriza Khabbab ibn al-Arat chitani kake paka moshi hulao, paka moshi hulao. Mara nyingine hufanya makara mamulo mamulo hasho, makara mamulo mamulo hasho chima humtira Khabbab ndana makara ayo hadire Khabbab makara ayo ntaku huzimizo makara ayo illa huzimizo ni mafuta tara yanakunsharomi na mai yanakula marongoni kaka huzimizo mulo oyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Khabbab ibn al-Arat adhabu yaye weno, adhabu yaye weno ni adhabu shadidi ka Umm Anmar na wantuwe Makureshi ntawakuona raha illa kumadhiba Khabbab ibn al-Arat, tafanya dhambi nyingine, bal waliko chiwa fanyiliza mpanga zao na kila chintu chao dhambi ni kukuwaima minile mujitu tu subhanahu wa ta'ala. Saa zonte mara zingine takambila uu ni Muislamu, uu ni Muislamu, uu ni jisi, uu ni jisi. Dhambi nkuru ni kakuwawe na sala na soma. Watu wengi leo hawapendi we sala wala we soma wala we shika dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala.
Lakini Mujitu subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wema wonte wanasulawe akhi alhabib ukhti alfadila kakuwawe shishire diniyo chibigo Allahu akbar Allahu akbar hayya ala salah, wene muntu wakanda chambiloa hijabu ni fardhi labbaik na kuhado manamke tainamlawa hata chishungi chimoi karka mashungie, bal na kuhafidha dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, kakuhafidha hijabu, kakuhafidha sala, kakuhafidha somu, kakumtia mubli, kakuwakorshawana sasura wakevitu wonte wako tayari kakuwao na kurasha dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, lamna itamridhisha Mujitu na itamridhisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dhambi nkuru tawanawe Khabbab dhambi kakuwaima min Mujitu subhanahu wa ta'ala na mkhirle Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Adhabu yonte zuma zimulo zimulo shipishirizo marungoni kake chitani kake taiwari kwa lamna nyingine, illa thabati yake na sabri yake immeshero Khabbab ibn al-Arat immeshere thibitire katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ummu Anmar kama oyo Mujitu subhanahu wa ta'ala msallitile chita chimoi cha ajabu, aljazau min jinsi al-amal, rangalani yawe tamfanyo binadamu menzio Mujitu subhanahu wa ta'ala tahpisa siku tahpiso takuleta dibu kama hiyo yawe adhibilo menzio naye Mujitu subhanahu wa ta'ala takuadhibilawe. Ummu Anmar shishila chita cha ajabu taku ichimpozo taku ichimfanyo madaktari wonte wa dunia waresela, lakini Ummu Anmar ambila we dawayo nikakuwawe chitacho chinahpishwa kazuma zamulo, illa iyo itakuliwazo chitacho taku chintu chingine. Aljazau min jinsi al-amal. Sijaribe kumuadhiba muntu Mujitu khupere nguvu khupere taqa khupere qudra kakwawe namdhalilisha muntu maskini namadhiba namtia karka adibu. Sijaribe kilma chintu kama hicho kwa nafanya kasa. Aljaza dunia humera, ad-dunya dawara, dunia hii humera, leo ndiwe kesho nimenziwo, kesho nimenziwo. Dadharata wakati Mujitu subhanahu wa ta'ala takupo nguvu takupo mali takupo qudra takupo izzi na jaha, tumikira kandira ina hududi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala takuwa radhi na ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam takuwa radhi. Ama shipita mapaka chonyesha roho huyo kakuwawe ni mkorofi huhalasha wantu khadra kudiba wantu zilapizo hizo zonte sitakumera chidura stakhilila itahkoma siku tahtamana kufa hufi. Adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, i dhulmu ni dhulumatun yawm al-qiyama. Khabbab ibn al-Arat pamona thabati yonte wanayo pamona dibu zonte zaeweno siku hiyo mendele Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam mendelele hali umo karka Kaaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam finishiro burdaye karka hosi ya Kaaba hadire mendele Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hali na maambiro Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah ya Rasulullah ala tad'u Allah lana, tunamromba somo jitu subhanahu wa ta'ala, tunakichirombera somo jitu dibu iyasi chimo katike. Mtume sallallahu alayhi wasallam ondoshere usowe were mhundu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nasulam barsha darsi Khabbab na kila mtu tahpito taabu kama Khabbab na wene Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kakwa Khabbab imani ni thabiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam nasulah thibita zaidi imani ya Khabbab mambile laqad kana man qablakum la yumshatu bimishati alhadid ma duna idhamihi min lahmin au asab ma yasrifuhu dhalika an dinihi. Wantu wapisirombele mambile moi katikao chiletoa shitumbiloa ibohori shitiloa karka ibohori chimaya chivutoa kastana za chuma marungo yonte na maye na mishpai yonte yachila wanganyoa baada kulanganyoa tachiruda karka dini ya Mujiri subhanahu wa ta'ala, bal chithibita karka dini ya Mujiri subhanahu wa ta'ala. Tena chiwekelewa minshar musmino chiwekelewa chitani kake shtindoa chita iru mpaka ntini chifanywa zigawali zibiri ma yasrifuhu dhalika an dini llahi subhanahu wa ta'ala, taichimbabaisha zintu hizo zonte kakwaino kwa adhibu wajisio bal chithibita karka dini. Wala yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut ma yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanamihi.
Mujir subhanahu wa ta'ala sawaratani isa ina kimpato yonte sawaratani Mujir subhanahu wa ta'ala tahtimiza dini hii mpaka muntu takula wa Makka katiki takenda Sanaa hati isma chintu amani ya Uislamu itapatikano haitiyo isma chintu moi katikinu hamtii illa Mujir subhanahu wa ta'ala na mpisika kwa inakuja mbuzize, lakini amani itapatikano haiwako mashufta dini itakingiliwa karka andira ya Mujir subhanahu wa ta'ala, Islamu itakuwa iwere ka khairi na itahkoma kila mahala, lakini nasulo sabri habo moi nijisiyo ikhwani akhawati wakati tukomo karka dibu tukomo karka shida inasawaratoa habo moi inaromboa Mujir subhanahu wa ta'ala. Mujir takuleta faraji yake na nasri yake, takuwa na ruhu ya azizi. Miaka ya kanra dibishire, lakini miaka ya baada hapo Mujir subhanahu wa ta'ala chikuona imani yako ni thabiti, Mujir subhanahu wa ta'ala takukirima, takupa izza, takupa izzi na naamusi, takupa Mujir subhanahu wa ta'ala. Shifanya mpanga wengine washtara deni washtara deni baada wakati Sayyidina Khabbab chenda chwa endera shturuba yo deni yake, wengine wachimpa moi karka au wateto deni ka Sayyidina Khabbab ibn al-Arat ni Al-As ibn Wa'il. Al-As ibn Wa'il as-Sahmi huyu ni moi karka wakulu wakulu karka Bani Sahm, ni wakulu wakulu karka wantu Makuraishi Makka katiki. Al-Wa'il ibn Al-As, Al-As ibn Wa'il huyu wana mnango karka Kaaba katike Babul Umra leo huwa doa mnango huyo waliko mbaotu kabila ya As-Sahmi waliko. Huyu ni baba wa Sayyidina Amr ibn al-As, ni baba wa, ni wawai. Siku hiyo tetempanga ka Khabbab ibn al-Arat. Khabbab iko mele wakati enzele muza mambile hailete hiyo pesa za mpanga zawe teto uchi mambile la u'tika shay'an hatta takfura bidini Muhammad. Baadaye kiwa kwa Khabbab selimile mambile misi kulipili isma chintu mpaka kufura dini ya Muhammad mbele kufura lawa karka dini chima mitakupa yawe sulo. Khabbab takula karka dini tafanya maasia tamaasa mujitu na mtumewe imani ithibitile katika kalbie, ithibitile katika kalbie. Khabbab chimambila la wallahi la akfuru bi Muhammadin hatta tamuta thumma tub'ath, mpaka we ufa chima fufuloa ndio tafanywa yawe na sura, lakini mimi niko jisi silawi katika dini ladha ondere hiyo ladha ya dini ya Mujir subhanahu wa ta'ala. Al-As anze kumteleza Khabbab ibn al-Arat mambie basi icho jisio pesazo si fanya kwa mfireba isa mfufila pesazo chiko siku ya kiyama siko si nazo pesa nyingi mi na wana wingi nayo ndo takupa hapo takupo. Allahu akbar, Allahu akbar. Imfanyize ili imfanyize Khabbab enzele Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam mfungulile mtume khisa kama hiyo ya Wa'il ibn al-As mambiro Khabbab ibn al-Arat. Mtume sallallahu alayhi wasallam kalente habamoi ichimshkila aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala, afaraita alladhi kafara biayatina afaraita alladhi kafara biayatina wa qala la'utayanna malan wa walada attala'a al-ghaib am ittakhadha 'inda ar-rahmani 'ahda kalla kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Sfakharile huyo kakwaire na umari nayo na kufurlile aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada kakwai na umari na uwana. Kesho siku ya kiyama takuya yepeke tana isma chintu. Kesho siku ya kiyama chinakaandika si aina kwa hado kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adhabi madda, shtamololela adhabu yahtosha tahpato. Wanarithuhu ma yaqulu wa yatina farda, takuya kesho siku ya kiyama hali yani yepeke mali takuya lata duniani wanawe takuwa lata duniani. Takabbur, tajabbur, ghatrasa zote zinalatoa hapa, zinalatoa hapa.
Tahadhari fanya kazi kama hiyo ya makafiri wafanyizo. Akhi alhabib, ukhti alfadila, simdhaifishe mtu maskini. Mtu kufanyize kazi mpe hakie, mtu kufanyize kazi mpe hakie. Leo wingi ufanyirizwa kazi nao ni Waislamu, nao ni Waislamu hufanyirizwa kazi chima hudafukura haki ya mtu ikomeremezi, sio ikomeremezi takuzimiza simu mi omfanyirizo kazi hurie takumlata kambere ni maskini tanambere tananuma yena firatira pesa hizo tu wetakuzimiza simu takuhada mlata kambere oyo amo tamzimira amo takubigila takuya mlangoni kako takubiga milango mambireni tako tako yayi ukufanyiriza kazi. Atul al-ajira ajrahu qabla an yajiffa araqah katika dini ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mpeni mtu kumfanyia hizo kazi ajrie mpeni kabla hurize kukutana, kabla hurize kukutana. Sijaribe tara haki ya mtu dhaifu, haki ya mtu na kufanya hizo kazi, haki ya mtu tomero masaa yonte na wana na wazima na kuwasimamira wekumfakata kazi hiyo iwere, lakini pesa ina haki yake upendeka kwa na kumpa abadan, isipatikane kazi kama hiyo. Kesho siku ya kiyama ziko habari na ziko habari nkuru nkuru. Sayyidina Khabbab ibn al-Arat hujurile pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, furahile Mtume sallallahu alayhi wasallam fanyize muakha ma baina yake na ma baina ya masahaba wengine katika Madina katike ishize karaha Madina katike shuhudilile mashahid za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ingiro toa na hofu na waliko muntu taqiyi, waliko muntu taqiyi ishize pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, Khabbab gurile Madina katike naye enzele katika ardhul Kufa, wakile ruhuye chijumba chihaba, chijumba cha tawadu. Waliko ni muntu zahidi, dunia taichibabaisha kabisa, waliko zahidi dunia taikumbabaisha, bal waliko ni muntu taqi chilla chilla yaish pato neema zaye walimukatike. Baada hapo Mujib subhanahu wa ta'ala mkirimire mpere neema nyingi mpero na fanyize zintu za ajabu ka pesa zaye petro, pesa zaye petro karka numbaye weshere chidaka weshero weshere apo shikapu weshero takuhada maskini chia na poa kadha, bal maskini chia na rokote yaye na sulo, na rokote yaye na sulo na vuke masakini wanaiwa bashikapu icho chiko mahala fulani katika chidaka fulani chiko maskini huya hutara yao na sulo huvuka, hutara yao na sulo huvuka. Sayyidina Khabbab ibn al-Arat maisha kama ayo inshizo lizile kwa Mujib subhanahu wa ta'ala mtile dunia katika mikononi kake. Wengine dunia hutuliwa mikononi kao hutomora katika andira ya Mujib subhanahu wa ta'ala. Wengine dunia hutuliwa kalbini kao saa zote wanakuhisaka kwao ni maskini tu wanacho, lakini hawapendi hutomora katika andira ya Mujib subhanahu wa ta'ala. Dunia ingie kalbini kao, lakini dunia ya Khabbab ingie mikononi kake shtomora katika andira ya Mujib subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wachia wonte washtara katika shikapu kama hicho yao wanasulo washtara yao wanasulo wachilata. Siku hiyo waliko maridhi maradhia ya mauti bas tena moi katika masahaba watu wanamziaratu wanaambia abshir ya aba Abdullah fa innaka mulaqin ikhwanaka ghada, ta bishara aba Abdullah we kesho na kudirkamana na nduzazo masahaba wa Mtume wajapisiro mbele we kesho takudirkamana nao mjibire hali na kulo ambile ama innahu laysa bi jaza, sina hatia isma chintu mi sina kubabaika, lakini nina kukumbushami wantu watome roho zao wavushiro tawakulata duniani isma chintu si chiwere bakhi baada yao chiwero shpete katika dunia mujitu chisahilile katika dunia na tachina mahala ingine yasikenda illa ni mtanga Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada neema za mujitu mtiro katike hadi mujitu subhanahu wa ta'ala mpere neema na neema kama hizo hata siku moja hadi kisifungira luzi wala sikumrebera mtu maskini yaye na sulo chia shipokera chia shipakata chima rangalle kafani yake rangalilo Sayyidina Khabbab rangalle kafan ya wanawe wa mekelelo wantu yao mdarbishirizo wakati kufu kwa na kafani yake kafani sura nguo sura hadire undhuru hadha kafani rangalani i ndiyo kafania lizile wakati wenu kafanie hadire namkumbuka Hamza wakati firo hadire tawanao kafani ya kafini lo wakati fini kwa usowe mirwe chiwa mawazi wakati fini kwa mirwe usowe uchua ichiwa wazi. Naam, mawaqif nyingi sura sura wanazo Sayyidina Khabbab ibn al-Arat matajiri witu wanatalla ibra lamna gani utomolewa sadaqa. Hapendi kiwoa, hapendi kuwaibisha watu, hapendi isma fakari washai mahala tu sadaqa watu wanapokea wanatara ina haja yao wanakuvuka. Sayyidina Umar ibn al-Khattab tochi mpendo Sayyidina al-Khabbab ibn al-Arat chiwa kazi yaefanyizo katika ndira ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo Sayyidina Khabbab Umar kanete katika majlisi yake Sayyidina Khabbab ingire wakati ingiro mondokele fadini kake hali ye na megemesho sura na maambira ma ala al-ardi ahadun ahaqqu bihadha al-majlisi min hadha illa rajulun wahidan takku muntu istahiqu fadi yawe yamena kukaranti shorero karkanti taku istahiqu shokwa mtu moitu mambie nani mambire Bilal. Bas Khabbab chimambira ma huwa bi ahaq minni Bilal tana haqi zaidi kolkomi inna Bilalan kana lahu fi almushrikina man yamna'uhu Allahu bihi Bilal habamoi shpata bayo nafadhini kakwae na saidoa habamoi wengine wachimlawira walam yakun li ahadun yamna'uni taku moi adroloko kwae na kunsaidami waqtami chadhiboa taku falaqad ra'aytuni yawman akhadhuni fawqadu li naran siku moja hadiya wantete wanashirizemi mulo wanashirizo chimara hadiya wantire katike karka mulo kama oyo chimawa weshemiru yao ila marungo ya wanakunseta kakwa mulo unandirke zaidi hadi taku uzimizo mulo kama oyo illa maturia na mai yanakula marungoni kaka ndio khadr lo kuzimiza mulo kama o chima mfungulile Saidna Ali muongowe Saidna Umar mfungulile muongowe Saidna al-Khabbab wakati ngalilo na maana alama zimo karka marungoe za mulo Saidna marshazachita Saidna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah. Walikuwa namna hiyo Saidna al-Khabbab ibn al-Arat toshpendo chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala chisoma chisomesha hata wakati Saidna Umar sababu ya sirima ni Saidna al-Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu ardah wakati enzero karka numba ya Said ya Saidna Said na Sayyidatna Fatima Saidna Umar mbuje na kuwasomesha chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Hapo ndiyo Saidna Umar ingiro kasizo aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala sirimiro sababu ya sirima ni Khabbab na sababu ya sirima ni Sayyidina Said na Sayyidatna Fatima radhiyallahu anha wa ardaha. Naam, Sayyidina Khabbab inshize maisha ya zuhdi, maisha ya taqwa, maisha ya mtia Mujitu subhanahu wa ta'ala tanahtia isma chintu chingine. Sayyidina Umar wakati nasirimu wakati kasizo aya za Mujitu Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa imingiro qalbini kake Khabbab mlawilile waliko nahtia tisha Saidina Umar nahtia Saidina Khabbab mlawilile mambile kasize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hadire inni la arju an yakuna Allahu qad khassaka bida'wati nabiyyi min ahtarajaka kuwa Mujir subhanahu wa ta'ala jibire da'wa ya mtumewe jibire fa inni sami'tuhu ams yanatu nimkasize Mtume sallallahu alayhi wasallam nakuhada Allahumma ayyid al-islam bi Abi al-Hakam ibn Hisham au bi Umar ibn al-Khattab. Moja tira nguvu diniyo i kakusirima Abi al-Hakam ibn Hisham amo kasirima Umar ibn al-Khattab na Mujitu subhanahu wa ta'ala kupelewe neema za Islamu kakwawe na kingia katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mambile Khabbab Saidina Umar chilawe nonya mtume ukopi kapapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pelekelela Saidina Umar naye umo karka as-Safa pamoja na masahabaye. Saidina Umar hapo ndio shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kesho Sayyidina Umar na amali zake jalila zaita kuletwa zonte sitakiingia katika hasanat za Sayyidina Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu wa ardah. Man dalla ala khairin ad-dallu ala alkhairi kafa'ilihi, muntu takumdulisha muntu kumonya jawabu ya khairi na itapata thawabu ze na ajri ze. Vile Sayyidina Al-Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu karka maka wa 37 baada hijra Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, file muntu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam chimalilo nguoye karkanti chimambiro ahlan biman awsani Allahu bihim rabbi, ahlan biman awsani bihim rabbi, tafadhali igema Mujitu subhanahu wa ta'ala mpero wasia kakuami na khinkasa kodhizinu sinakuwa kasa makafiri, wala tatrud alladhina yad'una min duni llah. Subhanallah, file Sayyidina Khabbab baada umri wa taa wa Mujitu subhanahu wa ta'ala mkirimino nranike nazishila karka Al-Kufa, karka ardhi za Iraqi, nranike baada fanya kazi karka andira ya Mujitu nathibita na sabarata karka dini yetu ya Islamu. Nawe akhi alhabib, ukhti alfadila, sabrizo ni kiasi gani? Thabati yako katika dini ni kiasi gani? Ukhti alfadila, thabati yako hijabuyo, taayo ya Mujitu subhanahu wa ta'ala iko lamna gani? Ewe mama, lamna gani na sawaratu kiasi gani? Pamoja kukorsha wanawakeo na vijana wao kuwawe na kuwaondoa katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuwatira katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, wanathibita mpaka wanao kesho waktawe tafungo mato. Wallahi mkefurani wakorsheze wanawe, masha Allah, sala ntaina kuwa gafa, sadaka ntaina kuwa gafa, hija ndio watu wakanda inakuwa kwa msikiti ndio wanapitwa mbele wana kama au wazazi watano sita saba wante wa mukarka taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni neema nayo yawe mambira Mujitu subhanahu wa ta'ala, nayo yawe kudirkamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chondorani iru mikono yetu subhanahu wa ta'ala chimrombeni na chirongolela wana witu na chirongolela wanawake witu nashfanya hadina muhtadina ghaira dallina wala mudallin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان.